Ndugu meneja wa Betika nchini Tanzania, lakini waandishi wa habari, nitumie fursa hii kuungana na maneno yaliyosema kabla yangu, kabla ya kuanza hotuba yangu. Kwanza kabisa kuwashukuru sana vyombo vya habari kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Hata sisi kufika miaka hii kuzungumza hapa tusingeweza, kwa sababu mnafikisha taarifa ambazo tunawapa kwamba tunafanya mbali, mpaka sasa tunaweza kupata wadau wakubwa kama Betika kuja kutuunga mkono. Kwa hiyo nawashukuru sana vyombo vya habari. Lakini leo tumewaita hapa ndugu waandishi wa habari kwa ajili ya jambo hili la muhimu kabisa ambalo ni kutangaza kwa mara nyingine tena msimu mpya wa Mbeya Tulia Marathon ambao sasa tunaye mdau ambaye yeye anaitwa title sponsor, kwa hiyo inaitwa Betika Mbeya Tulia Marathon. Kwa hiyo kama ilivyo ada, tuendelee kuzungumzia mbio hizi kwa sababu tofauti wake, na hapa nitazungumza utofauti wake. Sura ya kwanza, hii ni marathon pekee nchini Tanzania ambayo huwa inafanyika siku mbili. Siku mbili kwa sababu inahusisha mbio za uwanjani ambao ni mbio fupi kwa moja mpaka mita 1500, lakini pia inahusisha kwa siku ya pili mbio ndefu ambazo ndizo zimezoeleka marathon. Kwa hiyo marathon hii ni ya kipekee kabisa kwa sababu inamtambua mkimbiaji wa mbio ndefu, lakini pia mkimbiaji wa mbio fupi. Ina hiyo hakuna marathon nyingine inafanyika hapa nchini ambayo inawahusisha wakimbiaji wote, kwa wale wa mbio za uwanjani na wale wa mbio nje, kwa maana ya mbio ndefu kuanzia kilomita 5 kwa maana ya wale ambao wanapenda mbio za kufurahi, lakini kilomita 10 kwa wale ambao nao wanafurahi, lakini pia kuna sasa kilomita 21 na kilomita 42 kwa wale ambao wanakuwa sasa wanashindana. Na kwa mimi mwaka huu nimejipanga kukimbia kilomita 42, sio kwa ajili ya kushinda, lakini nitakimbia kilomita 42. Kwa hiyo watu wajipange sawa sawa. Sasa hiyo ni kwa sehemu ya kwanza, kwa nini mbio hizi ni za kipekee kabisa. Kwa sehemu ya pili, mbio hizi pia ni za kipekee kabisa kwa maana ya kwamba ni mbio inayo ambazo ni marathon kama nyingine, lakini hii huwa inafanyika ni mbio ya hisani, kwa maana kwamba zinazokusanywa zinaenda kufanya shughuli za jamii. Kwa hiyo yeyote anayekuwa anashirikiana nasi kwa maana ya wadhamini, kwa maana ya wakimbiaji, wale wote wanaokuwa kisha wanashiriki katika taasisi ya Tulia Trust ambayo ina miaka 10 mwaka huu inakuwa inazifanya. Sasa kwa kuwashukuru waandishi wa habari kwa kazi nzuri mnayoifanya, ni kwa sababu shughuli zile tunazozifanya mnapozionyesha kwa watu au mnapozisimulia kwa watu ama mnapoziandika ili watu wazisome, basi wanapata picha kwamba Tulia Trust ni taasisi ya namna gani. Sasa mtu akisikia kwamba taasisi ya Tulia Trust labda imejenga bweni mahali fulani, anajua na yeye mchango wake upo. Akisikia taasisi ya Tulia Trust imekabidhi nyumba kwa mhitaji fulani, anajua na yeye mchango wake upo. Akisikia Tulia Trust imewasaidia wanafunzi sehemu fulani, anajua na yeye msaada wake upo.
Samuel Musheru, mimi ndiye country manager wa Betika Tanzania, na ninaomba niweze kutoa speech yangu kwa Kiingereza. Asante sana. Honorable Dr. Tulia Ackson, the founder of Tulia Trust and a member of Parliament of the United Republic of Tanzania, partners, invited guests, and media, good morning. It's both an honor and privilege to stand before you today as we officially launch the highly anticipated Betika Mbeya Tulia Marathon 2026. As some of you are aware, the past 3 years, Betika has proudly collaborated with the Tulia Trust Foundation in supporting this particular remarkable initiative. What began as a marathon, we have seen that it has grown into a powerful movement, a movement that brings together communities, healthy living, and most importantly, Drives meaningful and lasting change in our society. As many of you are aware, our commitment at Betika extends well beyond the sports betting and iGaming industry. As a company, we believe in the power of sports as a catalyst for positive change in our communities. You vividly remember that sometimes last year, in fact, towards the end of last year, Betika, in collaboration with CECAFA and TFF, collaborated and organized an event that was attended by 11 teams from six different countries, of which our own Singida Black Stars carried the cup. We believe that marathons are more than just a race. They symbolize determination, they symbolize teamwork, and the unyielding human spirit to push beyond limits and achieve the extraordinary. These are the values that resonate deeply with us at Betika. Our collaboration with the Tulia Trust Foundation is not just an opportunity to give back to the community, but also a chance to inspire and be inspired by the thousands and thousands of participants who are pushing their limits for a cause, a goal, or simply for the love of the run. As a company, we believe that these particular initiatives, such as this particular marathon, in one way or another, will contribute to the achievement of some of the sustainable development goals that everyone here knows that Daktari is very passionate about. This includes good health and well-being, quality education, and gender equality. Together, let us continue to run for a cause, run for a change, and run for Tanzania. Thank you so much, and I look forward to seeing you all at the starting line. Asanteni.